Nguzo ya mafanikio yote haya katika benki yetu, msingi wake mkubwa ni watu, human resources au human capital. Ndugu zangu waandishi, tunajivunia kuwa na wafanyakazi bora zaidi sokoni ambao kwa bidii, kwa uadilifu, lakini pamoja na jitihada ambazo wanaziweka wameweza kutoa huduma za hali ya juu kwa wateja wetu. Lakini pia tunatambua kuwa wafanyakazi hawa hawawezi kufanikisha mambo haya makubwa bila kuwa na mazingira mazuri ya kufanya kazi. Kwa hiyo sisi kama timu ya HR tumejitahidi sana sana kufanya kazi na management yote na benki nzima kujenga mazingira bora sana sana ya kila mfanyakazi kuweza kutimiza wajibu wake vizuri na kuweza kukua yeye mwenyewe kama mtu binafsi pamoja na jamii inayomzunguka na familia yake kwa ujumla. Benki yetu imekuwa mstari wa mbele katika kuhakikisha mazingira ya kazi yanakuwa bora, yanakuwa salama, lakini pia yanachochea ubunifu. Kwenye benki yetu, ndugu waandishi wa habari, tuna mfumo ambao mtu ukiwa na wazo lolote unaweza kuliwasilisha. Tunajua tuna asilimia kubwa ya wafanyakazi wetu ni vijana, wanaona mambo mengi kwenye mitandao, wana exposure kubwa, mawazo mapya yanakuja kila siku, hatuyafungii kwenye kabati. Kuna ile tunaita CRDBX. Pata wazo lako, umeliota usiku, umeliona ni wazo ambalo linaweza kuleta manufaa, unakuja unaliingiza kwenye system na inakuwa recorded, na yote haya yanafanyiwa kazi na mawazo bora yanakuwa implemented kwenye benki yetu, na viongozi na wafanyakazi ambao wanatoa hayo mawazo wanapewa tuzo kwa kutoa mawazo bora zaidi, na ndio maana tunaendelea kuwa ni benki kinara wa ubunifu katika nchi yetu, lakini pia na bara zima. Lakini tumejizatiti pia kuhakikisha kuwa wafanyakazi sio tu kwamba wanapata maslahi bora, lakini pia wako katika mazingira yanayochochea ustawi wao binafsi, kwa sababu tunajua sio tu kwamba wamekuja kufanya kazi, lakini pili, wamekuja kutengeneza mahusiano na watu wengine, wamekuja kutengeneza jamii iliyo bora, na sisi tunawawezesha kama benki. Benki yetu imejikita katika kuhakikisha ustawi wa wafanyakazi unakuwa kwa viwango vya juu kupitia mipango na mikakati mbalimbali ya kiutendaji ambayo tunaiweka mwaka hadi mwaka na siku hadi siku kama benki. Tumekuwa tukiweka sana mkazo katika mafunzo ili kuweza kukuza uwezo wa wafanyakazi wetu, kuhakikisha wanakuwa na weledi unaohitajika, lakini pia kuendana na mabadiliko yanayotokea kwenye soko la sasa hivi. Tunafahamu teknolojia inavyobadilika kila siku, mahitaji yanavyozidi kuongezeka, wateja wanazidi kuwa na uelewa mkubwa zaidi na kutaka vitu vingi zaidi vipya na bora na rahisi na vya gharama nafuu. Bila kujenga uwezo wa wafanyakazi wetu kuweza kuwa bora katika haya maeneo, hatutaweza kufanya hivyo. Kwa hiyo tumeweka nguvu kubwa katika kuhakikisha kwamba tunawadevelop, tunawakuza na wao wanaweza kutoa huduma bora na za kibunifu zaidi. Tunazo program pia za afya ya wafanyakazi, tunaita health and wellness programs, kuhakikisha kwamba wafanyakazi wetu wanakuwa na mwili na akili imara, wao pamoja na familia zao na ndugu zao wote wanaowazunguka. Tunatambua afya ndio msingi wa kila kitu. Wafanyakazi wenye afya ni wafanyakazi ambao wanakuja kufanya kazi vizuri zaidi, na sisi tunaweka nguvu katika hilo. Lakini pia tuna program za ustawi wa afya ya akili pamoja na mwili, ikiwemo huduma za unasihi, sijui kama ni neno sahihi, unasihi, counseling. Lakini pia kuna huduma za michezo na program za michezo, mazoezi, mashindano ya mpira wa miguu pamoja na mpira wa pete. Na tuna gym nzuri sana, waandishi wa habari, mkipata nafasi pia mnaweza mkapita leo mkaona mazingira yetu yalivyo, ambapo wafanyakazi wanao uwezo wa kufanya mazoezi na kuendelea kuwa bora, wenye afya, lakini pili, wenye miili iliyojengeka. Tunaamini kwamba mtu akiwa na mwili uliojengeka ana uwezo wa kuweza kufanya vizuri zaidi, na tunaendelea kuboresha siku hadi siku. Programu hizi zimekuwa ni kiungo muhimu sana katika kuimarisha afya pamoja na mahusiano ya wafanyakazi, idara na idara au na mtu na mtu.